Na uhakika mpaka mwisho wa kongamano hili mtakuwa mmejifunza mengi, mtakuwa mmebadilishana mambo mengi, na mtapata fursa ya kuuliza maswali mengi, hasa kwenye mbegu, kwa sababu wauza mbegu nao wana mbinu zao. Atakuja atakwambia mbegu hii ukiipanda una hakika kupata magunia 45, sio tani 4.5. Wako hapa, na ninatamani awepo shuhuda katika kongamano hili wakisema, mimi hiyo mbegu unayosema kweli nililima, alafu nikapata gunia hizo. Lakini katika kongamano hili tunayo fursa kubwa ya kukutana na wazalishaji na wasambazaji wakubwa wa mbolea, na kama tulivyosikia katika utangulizi kwamba mkoa huu mpaka sasa hivi ndio unaoongoza kwa uzalishaji wa mazao ya nafaka. Lakini wazalishaji hao sio wengine, ni nyinyi wenyewe. Magunia 200, 400, 10 mnayopata ndio yanafanya mkoa wa Ruvuma kuwa mzalishaji mkubwa wa mazao ya nafaka. Kwa hiyo wasambazaji wa mbolea wapo, mtapata nafasi nzuri ya kujifunza na kusikiliza kutoka kwao. Lakini katika kongamano hili nimearifiwa pia kwamba wapo wataalamu watakuja kueleza sasa. Wapo wataalamu wa afya ya udongo wako hapa. Mara nyingi sana tumekuwa tunafanya kilimo cha mazoea, tukiona mashamba yetu yananawiri, tukiona mazao yananyanyuka, yamekuwa ya kijani, tunaamini mwaka huu tunapata. Lakini kuna vitu vingi ambavyo tunaviacha. Kwa tathmini ambayo ilifanyika mwaka juzi, ardhi ya kwetu ya mkoa wa Ruvuma imefikia hatua ule mfuko mmoja wa mbolea kwenye heka moja hautoshi tena. Sasa tunatakiwa tutumie angalau mifuko mitatu kwa heka moja. Maana yake ni nini? Kama unatumia zile mbolea za kupandia